Watakaoandaa AFCON yao. Umeelewa? Tumetoka kwenye kikao, mimi nikiwa kama msemaji wa hii taasisi. Yaani mimi ni msemaji wa wasemaji wote Tanzania nzima. Yaani sports influencer wote. Yaani msemaji wowote anayedili na michezo, mimi ndiyo msemaji wao mkuu.
Kwa lazima unyuke majimba.
Kwa hiyo kina Ahmed Ally, kina Masanza, kina Christina Mwagala, Ali Kamwe, wote wako chini yangu. Mimi ndiyo msemaji wa wasemaji wote Tanzania wanaodili na masuala ya michezo.
E bwana, huko mitandaoni kumechafuka mara baada ya Joel Lwagasila kuposti basi la jezi na taarifa zinasema basi la Simba limeshanunuliwa linafika Februari. Kwanza unawaambia nini wale wote waliohisi Joel Lwagasila ni muongo, anawadanganya wana Simba wakasema basi alitokuja?
Unajua mimi nilishamalizaga tayari, hakuna mwaya mjinga na hakuna mwaya ambaye hajielewi wala hajitambui na hakuna mwaya muongo, sio umeelewa eh? Mimi juzi tu nimeongea naye kwenye simu, sawa, yuko nje, sawa, anaendelea kufanya nini, kufanya kumalizia taratibu za nini zale mabasi. Mabasi yanapigwa stika, sawa eh? Kwa hiyo Simba sasa hivi itakuwa na basi maalum ambalo linazunguka katika usambazaji wa nini, wa jezi, si umeelewa eh? Sasa njia ziko nyingi alizozichagua. Sa, na hii ni njia mojawapo amefanya nini, ameiongezea. Kuna njia ya posta, sawa, tunauza jezi kwa njia ya posta. Kuna njia ya direct, kwa sababu ili basi ni direct, kwa sababu basi linauza jezi likiwa linatoa na elimu. Kwa hiyo tutakuwemo mule ndani watoa elimu, sawa, kutoa elimu kuhusu nini, kuhusu ya ununuaji wa jezi, especially swala la elimu ya kuto kununua jezi nini, jezi fake. Kwa hiyo kuna basi lake maalum limekuja. Costa ilikuwepo, sasa hivi limekuja basi kubwa ambalo litabeba mainfluencer wote, na huu ushauri tulimpa sisi, sawa, mainfluencer wa Simba kwamba bwana, hicho kibasi kidogodogo hakitufai, tunahitaji basi kubwa, kwa sababu tutakuwa mainfluencer wa Simba wote tuwepo mle ndani, tuzunguke Tanzania nzima katika usambazaji wa nini, wa jezi. Kwa hiyo basi la kuuza jezi lipo na basi la Simba Sports Club nalo vile lipo, sasa hivi linapigwa stika, liko South Africa. Lishatoka sehemu lilokuwa linatengenezewa, sasa hivi mabasi yote mawili yapo wapi? Hapo South Africa. Na pale unapomuona Jayrutty yuko South Africa, sawa, katika kusimamia sawa upigaji wa stika au kufanya branding ya nini yale mabasi. Kwa hiyo mabasi yote mawili yapo. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi. Sawa, Jayrutty ni mtu wa tofauti sana. Yaani wasiwe na wasiwasi na nani, na Jayrutty. Kwa sababu propaganda zimekuwa nyingi, wengi wanasema kwamba Jayrutty hatonunua basi na wala hatotimiza ahadi yoyote aloahidi Simba kwa sababu eti amepata hasara ya jezi. Katika timu iliyoongoza kwa kuuza jezi nyingi Tanzania ni Simba Sports Club. Si umeelewa eh? Na ndio maana umeona zimetoka jezi kwa awamu ya nini? Awamu ya pili. Lakini jezi za kwanza sawa ziliisha na zikatengenezwa jezi awamu ya pili, na hatimaye sasa hivi imetengenezwa awamu ya nini? Awamu ya tatu. Ili kutokomeza sawa swala la ununuaji jezi feki. Jayrutty anajua watu wa Simba hao waliobaki uwezo wao ni mdogo katika kufanya nini? Kufinance masuala nini ya jezi. Alichokifanya ndio amezishusha jezi kwa punguzo maalum kuelekea Christmas na mwaka mpya, ndio jezi zikafikia mpaka elfu kumi na ngapi? 12. Sio kwamba zile jezi zimebaki, hapana. Hakuna jezi ya Simba iliyobaki, ni kopi mpya zimetengenezwa, zimeletwa kwa niaba ya kutokomeza. Kama ulikuwa unanunua jezi 15,000 kwa sababu huna 35,000, huna 40,000, 45,000, tafsiri yake ameshusha bei yeye kwa jezi ile ile original, ili mwana Simba wote tuvae jezi original za Diadora, ndo maana yake.
Bana, tukiachilia hilo, mitandao pia imechafuka kuhusu winga kutokea Senegal Gueye ambaye aliwasha kwenye chani, amewasha tena kwenye AFCON na mara kadhaa amekuwa man of the match kwenye michuano hii. Taarifa zinasema Simba wamemalizana naye kwa milioni 837 kama niko sawa. E bwana, akija Simba kuna namna ataisaidia Simba hii ambayo kuna baadhi yao wamekata tamaa.
Unajua mimi ndio maana kila siku napiga kelele, uongozi wetu unatakiwa utulie na wanachama nao vile vile tuwe katika hali ya nini, ya utulivu. Ingawa wanachama sasa hivi tunakosa hali ya utulivu kutokana na uongozi haujatulia. Si umeelewa? Na ndio maana natatangulia viongozi wanatakiwa watulie ili wanachama tutulie. Mchezaji yoyote anakwenda sehemu yenye peace and harmony. Si umeelewa eh? Si umeelewa? Mchezaji yoyote anaenda kwenye timu ambayo anajua hii timu inaweza ikanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Wala wameona mfano kwa Msenegali mwenzao ambaye ni Pape Ousmane nini?
Sawa.
Sakho. Si umeelewa eh? Alikuja Simba, hatimaye Simba tukamuuza, akapata kiatu cha nini? Kiatu cha ufungaji bora wa Afrika, goli zuri, goli bora, akatoka akapelekwa wapi?
Goli zuri, goli bora.
Ufaransa, na hatimaye sasa hivi amerudi, yeye mwenyewe kashindwa kutetea kipaji chake, amerudi wapi? Amerudi Raja Casablanca na anauesha sasa hivi. Kwa hiyo wanaona kabisa Simba kuna nini, kuna bright future.
Ya mchezaji kutoka Simba kuelekea timu nyingine. Tofauti na hizi timu nyingine zikikung'ang'ania zimefanya nini? Zimekung'ang'ania mpaka unazeekea hapo hapo.
Kuna timu kumbe zinakung'ang'ania.
Zinakung'ang'ania. Pacome sio kucheza mpira nchi. Yaani kama wangekuwa wako fair, Pacome sio mtu wa kucheza mpira nchi. Inawezekana kuna kamati zimekaa zimemweka sawa Pacome, Pacome kajisahau, kalewa vitumbua vya Tanzania, ndio mpaka leo unamuona Pacome yupo hapo. Pacome mpira aliocheza msimu wa 23 24 Yanga inacheza robo finali na Mamelodi Sundowns, Pacome alikuwa sio kubaki hapo kwa jinsi alivyowasumbua National Ahly. Pamoja na uzee wake ule, wangemchukua wamtumie hata kwa miaka miwili kama Chama alivyoondoka akaenda Berkane. Sio, umeelewa? Lakini kuna vilabu kazi yao kung'ang'ania wachezaji. Watatumia hata njia zisizokuwa rasmi. Kamati zitatumika za kiufundi, utatulizwa akili yako, Wasambaa tunasema wanakuduaza. Umeelewa? Unaduazwa, yani mduaza ile unafanywa kitu wewe unasahau kwamba bwana
Cha msingi na cha muhimu ni kipi?
cha umuhimu ni kipi? Yani vyote unasahau, wewe unakuwa unang'ang'ania kitu kimoja tu, mduazi unaitwa. Kwa hiyo ndo Wasambaa sisi tulivyo. Kwa hiyo Yanga wana kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana unamuona Pacome mpaka leo yuko anazeekea Tanzania. Lakini sio kucheza mpira Tanzania Pacome. Azizi alistuka mwishoni, tena alikuja kustuliwa na nani? Na Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobetto.
Asingemshtua Hamisa Mobeto mpaka leo, ina maana angekuwepo hapa hapa.
Kwa mujibu wako ni Hamisa Mobeto.
Si umeelewa eh?
Bwana, ukiachilia hilo, kuna taarifa zinasema Steve Desse Mukwala anaweza kutolewa kwa mkopo. Hii yote ni taswira kwamba Steve Barker anataka Simba iendelee kuwa bora, na kuna taarifa pia inasema kama Kamara hatopona mpaka mwezi wa pili, basi wamtafute kipa mwingine wa kumback up Kamara.
Afanye replacement ili wamuondoe kwenye mfumo aingie kocha mwingine.
Umoto aliokuja nao Steve Barker anaweza kuibadilisha Simba ambayo kidogo imeonekana sio nzuri.
Kocha yoyote ni kocha ambaye anaangalia kikosi chake kiko cha aina gani na anahitaji maeneo maboresho ya aina gani, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi nimekuwa nini, nimekuwa hired to be nini, fired. Kwa hiyo lazima aangalie aina ya wachezaji atakwenda nao kutokana na target ya nini, target ya Simba. Target ya Simba ni hizi mechi nne, mwalimu aweze kuzitumia vyema ili aweze kufanya nini, kufuzu. Sasa anafuzu fuzu vipi? Lazima apate wachezaji waliokuwa bora, afanye maboresho ili aweze kutengeneza kikosi kilichokuwa imara na hatimaye aweze kusonga nini, kusonga mbele. Kwa hiyo mwalimu yuko sahihi. Sasa kama golikipa mpaka mwezi wa pili anakuwa hajaweza kurudi kusaidia kikosi. Na Simba magolikipa wawili wote ni majeruhi. Wewe unavyofikiria Hussein Abeli peke yake anatosha? Lazima apatikane golikipa. Na Desse Mukwala ni sahihi, mwache akatafute changamoto zingine. Tunahitaji clinical finisher.
Imekuja kaweka
Umeelewa? Imekuja amefanya nini? Ameingia kambani. Lakini kwa hawa mastreka waliokuwepo naona kama wanatuletea mzao. Mwalimu Jonathan Sowah wako vizuri, lakini Jonathan Sowah juzi naye amenishtua. Jonathan Sowah yule tuliokuwa tumemzoea sisi wa Singida sio huyu. Kwa hiyo kama amerelax fulani, kuna namna kama amerelax.
Kuna namna.
Sasa uwezo ukarelax kwenye timu kubwa, timu namba 5 barani Afrika, wakati timu mashabiki wanachachamaa, wanahitaji matokeo. Hii sio timu ya mashabiki 20 au 200. Hii ni timu ya mashabiki milioni 20.
mamilioni.
Kwa hiyo lazima ujitoe na ujitume ili kuweza kuitetea brand na logo ya nini ya Simba Sports Club, kwa sababu mashabiki wanaumia mpaka sasa hivi.
Bi, shukrani sana kiongozi.
Asante sana.